Kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja kusaidia nchi yetu na kutatua shida tulizo nazo katika nchi ya Kenya. Nyinyi wananchi, nataka kuwauliza kwa ukweli, mseme kabisa kwa kauli moja, nyinyi mumetosheka pia na uongozi wa taifa letu kweli? Mna furaha nao? Wameweza kazi ama wameelemewa? Wameweza kazi ama wameelemewa? Tumekuja hapa kwa sababu wameelemewa. Sasa tunasema tunataka kuichukua hiyo kazi, tuwasaidie Wakenya, tuwatumikie nyinyi, tusaidie kutengeneza mambo ya elimu na mambo mengine mengi kama kilimo na usalama katika taifa letu tukufu la Kenya. Kwa hivyo tuungane pamoja, wananchi watukufu, na mtuunge mkono tukiwa hapa pamoja. Muko tunaona tuko hapa viongozi wote, tutafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Wamalwa, Mheshimiwa George Natembeya ambaye tulifanya kazi na yeye, Mheshimiwa Justin Muturi, Dr. Mukhisa Kituyi, tutatembea sisi wote pamoja kuhakikisha kwamba tumesaidia nchi yetu. Nionyeshe kwa mkono ni wangapi wanataka tutembee pamoja katika safari hiyo. Asante sana.
Asante sana Waziri Matiang'i. Ningependa kupatia nafasi sasa aliyekuwa Attorney General wa Kenya na waziri wa Public Service, Mheshimiwa JB Muturi.
Luanda harambee! Harambee! Ni one term. Sasa yangu itakuwa machache, dakika mbili tu kidogo tu. Mkiona ile lizard, si unamjua lizard? Ametoka kwa maji, anawaambia crocodile ni mgonjwa. Utaanza kuuliza ni kweli? Sasa sisi tumekuwa na Kasongo kule ndani. Na mnakumbuka mimi nilimwambia Kasongo, waachana na hawa vijana wetu. Wacha vijana wamesoma wazungumze, they exercise their intellectual capacity. Lakini Kasongo ni mtu wa kusikia kweli? Kasongo anahitaji wale watu wanakaa nao, wewe ndiye anawaambia vile watamuadvise. Inawezekana kweli? Ndio mnaona nchi yetu imezorota vile tumekuwa tukiarifiwa kila siku. Na hivi majuzi mliona waziri wa afya akitangaza kwamba ati madawa ya thamani ya shilingi bilioni 90 ati imeozea kwa store. Na huku hospitali zetu hakuna madawa. Ni kweli? Alafu anataka tena, wewe ni mlipa kodi na mimi na wewe na ule mwingine, anataka bado tuongezee shilingi milioni 600 ati aende akachome zile dawa. Tunajua wewe Kasongo, huo mpango ni wa kujaribu kuleta madawa zingine na yale kama cartel zako ndio uendelee kunyanyasa Wakenya. Harambee! Harambee! Asanteni sana Luanda. Na mtazao kumkalili rafiki yangu ambaye amekuwa kwa siasa miaka mingi, kigogo wetu Daktari Mukhisa Kituyi.
Abanyore harambee! Mimi ni dakika moja tu nitaongea. Kwanza, viongozi vinara wa harakati ya ukombozi wa taifa, karibuni kwa familia ya Waluhya. The Luhya vote is going to determine sending Kaongo home. Mimi nataka kusema hivi, wakati that bloody idiot called Murkomen alisema ati askari wanaweza kupiga watu marisasi, wakati huo alisema, sikizeni, alisema hiyo amri imetoka kwa mkubwa wake. Mnamlaumu Murkomen, lakini hamjamuuliza mkubwa wake. Ninaambia Ruto, if Murkomen was cheating that you support police killing, You must first fire Murkomen and tell Kenyans that you have changed, you do not support murder. La mwisho, mkimuuliza Riggy G, wakati watu wa Ruto wanaenda kwa kina Riggy G, wanapeana watu shilingi 3,000 3,000. Wakitoka watu wanasema riswa aende zake. Nyinyi Waluhya mmepunguza bei yetu. Hii pesa kina Faruku wanatembea nayo, you must demand equal share of stolen money. Alafu mwambie Luwele kama Ruto, Luwele, Luwele, Nyasaye akulinde.
Haya, sasa Rwanda nataka tuulizane. Iko kitu moja Mheshimiwa William Ruto aliniambia, nitoboe nisitoboe, niseme nisiseme. Ati alisema ati sisi Waluhya bora amepatia Mudavadi na Weta kiti, Waluhya wote wameshiba. Ni ukweli? Nyinyi mumeshiba? Nyinyi mumeshiba? Sisi tumekubaliana kama viongozi wa mkoa wa Magharibi, mimi Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Mukhisa Kituyi, kwamba jamii ya Waluhya this time round inaenda kushikana na our resolve ni kwamba William Ruto must be a one term president. Jamani, nyinyi mmetunga mkono?